Habib, hali yako?
Waalaikum warahmatullah. Alhamdulillah.
Okay, leo tarehe ngapi? Tarehe 4 nafikiri.
Leo tarehe 4,
Naam, ulikuja siku ngapi iliyopita?
siku mbili iliyopita.
Siku mbili iliyopita. Ilikuwa shida ilikuwa nini?
Shida ilikuwa nawashwa mwili, lakini alhamdulillah sasa kidogo.
Naam. Ulikuwa unawashwa kwa muda gani?
Muda wa miaka moja.
Mwaka mmoja. Ushawahi kwenda hospitali?
Nimeenda hospitali, nimeenda hii ya Bondeni, nimeenda Said Fatuma, wamenipa dawa lakini hazikunisaidia kwa mwaka mzima.
Hospitali gani mfano? Kwa mwaka mzima? Allahu Akbar. Pole sana. Na umekuja kwangu na ulikuwa ushafanya hijama pia
Ah, shukran. Nimefanya hijama mara nyingi, yeah.
mara nyingi, na pia ilikuwa iko hivyo hivyo.
Hivyo hivyo nakuja
Sawa, umekuja kwangu na tiba ni hijama vile vile.
kweli.
Okay, na nilipokutibu kwangu ilikuwaje?
Alhamdulillah, sasa naona imepungua, naendelea mzuri.
Naam. Mashallah, mashallah. Lakini juzi kwa mkia jana ukaniambia kichwa inasumbua. Hebu nielezee kidogo.
Kichwa naona inaniuma sana, sijui ni kwa sababu ya mambo chakula ama nini, naona inaniuma sana kichwa.
Naam. Naam, sadakta. Naam.
Hata katika swala kuinama pia inakuwa ni ngumu kidogo.
Okay. Na sasa hivi ulipokuwa unakuja nakwambia unyoe. Mashallah umenyoa. Unahisi vipi kichwa dakika hii?
Alhamdulillah, nashukuru.
Imeondoka ama inauma?
Bado inauma lakini kwa mbali.
Okay. Sawa, basi nimekuita mbali tiba yako ya kuwasha yatakuripiti, lakini nimekuita katikati yake kwa sababu hufai kuwa na maumivu wakati huku na kufanya tiba nyingine. Okay? Kwa hivyo nakuondoshia biidhnillah, nakuondoshia kichwa leo, huyu unasikia raha, unaketi kwa raha yako, ili siku yako ikifika tiba ya kuwashwa unaendelea kwa raha.
Inshallah.
Inshallah Allah tuwezeshe biidhnillah. Inshallah.
Biidhnillah inshallah.
Assalamu alaikum.
Assalam.
Sheikh Hussein, sio?
Naam.
Assalamu alaikum.
Assalam.
Niambie, nimekumalizia kwa kufanya tiba yako. Ilikuwa kichwa cha kusumbua, nimechukua takriban masaa mawili almost. Niambie sasa hivi uko vipi?
Niko sawa kabisa alhamdulillah.
Ulipoingia ilikuwa uko vipi na sasa uko vipi?
Ilikuwa inaniuma sana lakini sasa alhamdulillah nashukuru iko sawa.
Wahisi vipi kichwa?
Kichwa iko sawa kabisa sasa.
Ya sawa, yani tuelezee, yani tafsirie ndani, akili yako inakwambia iko vipi yani. Sawa ndio, yani maelezo kidogo.
Nasikia mzuri. Sio kama mbeleni.
Aha. Usikii wepesi?
Nasikia upesi.
Eh? Wasikia kama kitu ndani kimetoka?
Kweli.
Mashallah. Nasikia uko fresh.
Fresh kabisa.
Mashallah. Mabruk. Umeridhika?
Nimeridhika kabisa na kazi yako.
Mashallah. Asante, jazakallah khair. Asante. Mimi pia namshukuru Allah kwa hilo inshallah. Asante.
Assalamu warahmatullah.
Sasa hivi ni saa ngapi? Alfajiri saa 12 bado 20 inshallah. Nilikuwa nakuuliza tu. Nielezee habari ya jana, ulipiga simu. Alafu ukaniambia ilikuwa na kichwa nafikiri. Kichwa ilikuwa nakusumbua. Okay, alafu juzi nafikiri. Alafu kaja jana, sio ni jana nimekutibu.
Juzi, kwa juzi.
Juzi kushinda jana ilikuwa kichwa tena. Alafu kakutibu juzi inshallah. Vipi kichwa yako?
Alhamdulillah kichwa imeondoka.
Naam.
Niko sawa kabisa upande wa kichwa.
Uko sawa. Okay. Na vipi kuhusu kuwashwa? Nimekutibu mara moja. Nieleze.
Kuwashwa kwa vile amenitibu mara moja imepungua ile nyingi sana kuwashwa, lakini bado iko kwa mbali.
Kwa mbali.
Nasikia.
Okay. Na jana ukapiga simu unasema wasikia kisunzi. Alafu kakwambia nenda kalale. Kale kalale pumzike. Usiku jioni unipigie simu. Vipi matokeo yake?
Alhamdulillah nilifaulu, nililala, nikashiba, imeondoka hiyo kisunzi.
Okay. Mashallah. Umeamka asubuhi. Mashallah, ushaswali alfajiri, alhamdulillah. Vipi afya yako?
Alhamdulillah, bali nawashwa, nasikia kuwashwa kwa mbali.
Kwa mbali. Okay. Na ukisema kuwashwa, hebu niweke sawa. Huwa unajikuna mwili mzima ama sehemu fulani?
Sio mwili mzima sana hivyo, sehemu fulani, hii sehemu ya kifua na mgongo ndio hiyo.
Okay, sasa. Sasa basi inshallah leo tunaendelea kuhusu kuwashwa. Nafikiri hakuna kitu kingine katika mwili wako.
Kweli.
Ni hiyo peke yake. Mashallah. Basi inshallah acha tuanze tiba tena, tuendelee inshallah.
Inshallah.
Okay. Kumbuka bado leo si mwisho. Bado nakusafisha viungo vyako. Napigania yale ambayo yalijitokeza, kuwashwa, kisunzi imeondoka na kichwa imeondoka. Kwa hivyo tupiganie kuondoa kuwashwa. Ni toxic, sumu katika viungo vyako. Na kila dawa yote utaumia tena. Okay, mwili wako umechoka. Nimetoa uchafu, naona damu yako ilikuwa rangi ya dark brown ambapo ni sumu. Okay, nilikueleza hapa au sijakueleza na kueleza sasa. Kwa hivyo inshallah acha tuendelee tumalize inshallah.
Inshallah.
Jazakallah khair.
Shukran.
Assalamu alaikum.
Assalam.
Umemaliza tiba yako sasa hivi? Naam, niambie wahisi vipi?
Alhamdulillah, nasikia niko mwepesi kabisa.
Naam. Na vipi kuwashwa?
Alhamdulillah, Kwa sasa hivi hamna kitu.
Kwa sasa hivi? Hamna kitu. Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Inshallah utanipigia simu jioni na kesho asubuhi pia nipigie simu.
Inshallah.
Uniambie uko vipi.
Shukran.
Mabruk inshallah.
Inshallah.
Jazakallah khair.
Okay.